Katibu. Basi ADC nakuruhusu uweze kwenda. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hiyo ya mwisho nimeipenda hii. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, katibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isdory Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isdory Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo wapi? Eh? Nyuma ya Lukuvi.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Maana Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jerisa nitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani, Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemwona. Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha